Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. As'alu llaha kama jama'ana fi hadha alkhair an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika kheri hizi, basi akatukusanye tena kesho peponi pamoja na Sayyid al-Umma, Sayyid al-Bashar, Sayyid al-Kaunain wa Thaqalain. La zilna natahaddath an qissati rajulin alladhi ikhtara ad-dunya, ikhtara al-akhira wa ba'a ad-dunya, mtu aliyechagua akhira na akaipiga bei dunia. Wa huwa Said ibn Amir al-Jumahi, naye ni Said ibn Amir al-Jumahi, sahabat Rasulillah, naye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulifikia na kumuona Sayyidina Umar ibn al-Khattab rafaa alkitab, ameinua barua ile akawa anaisoma, fa idha fihi fulanun wa fulanun wa fulan wa Said ibn Amir al-Jumahi. Akiwa anaisoma barua anakuta jina la fulani la fulani la fulani na jina la Said ibn Amir al-Jumahi. Umar akawauliza wale bitana, mawaziri wa Said ibn Amir katika ardhi ya Himsa. Himsa ni ardhi iliyokuwepo Kuwaifa, Kufa ipo Iraq. Kwa hichi ni kitongoji katika mtaa wa Kufa na mji wa Iraq. Kwa hiyo akauliza Umar ibn al-Khattab, man Saidu hadha, nikuulizeni nyinyi mabitana mawaziri wa Said, huyu ni Saidi gani huyu aliandikwa hapa? Wale mabwana waliinamisha vichwa vyao chini, wakamwambia amiruna, huyo bwana ndio yule kiongozi wetu. Amirukum, kiongozi wenu. Amirukum fakir, nyinyi mna kiongozi fakiri katika ardhi ya Himsa, mna kiongozi fakiri. Sema naam. Fa innahu latamurru alayhi ayamu tiwalu wala yuqadu ala baitihi nar, huyo bwana kiongozi wetu inapita katika nyumba yake masiku marefu sana, wallahi hauchomi hata moto katika nyumba yake, hata ule moto hauchomi. Subhanallah, kiongozi gani utampata katika jamii za leo fukara, kiongozi wa aina hiyo? Lakini unakuta Said ibn Amir al-Jumahi anasema yeye ni maskini, anapelekewa barua Umar, anamkuta Said yupo katika orodha ya watu mafukara katika ardhi ya Himsa, kiongozi huyo. Hawa ndio wale walioielewa dunia. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wameielewa dunia baada ya Mwenyezi Mungu kusema fahamuni ya kwamba hii dunia laibun ni mchezo tu, walahwun pumbao, walaibun laibun walahwun wazinatun, na ni sehemu za kujipumbaza tu macho yenu. Tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal, mnajifakharisha baina yenu mkajikithirishia watoto, mali. Mfano wa dunia si chochote, si lolote. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah fakana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almal walbanun zinatu alhayati dunya. Wameitambua dunia min awsa'i abwab, katika upana wa kuielewa dunia. Na dunia idha halat au halat, idha qasat au qasat, idha na'at ay na'at, idha jalat au jalat. Ndio dunia ilivyo. Ukiona nzuri kumbe mbaya, ukiona tamu kumbe chungu, ukiona refu kumbe fupi. Haina utamu wala ladha ya kutosheleza dunia. Kwa hiyo anasema kijana huyu, au wanasema vijana hao kumwambia Umar, zina katika wiki, mwezi, nusu mwaka, nyumbani kwake hata moto hauchomi. La shaka huyu mtu ni fakiri, hana chochote. Umar fabaka, Umar hakuweza kujizuia, Akalia hata ballalat dumuuhu lihiyatahu, machozi yake yameruanisha ndevu zake, kama vile mtu aliyetia maji usoni akisha maji mengine yanachuruzika kutokamana na ndevu alizonazo. Basi ndivyo namna alqina ya kwamba kalia sana Umar ibn Khattab. Thumma amida ila dananir wadarahim faj'alahu fi surra, akachukua mafedha na dinar na madirham na akaingiza ndani ya mfuko, akisha akawapa wale mabwana, akawaambia mpeni hizi Said ibn Amir al-Jumahi, thumma qra'u alayya salam, kisha mpeni salamu sana kutoka kwangu, mwambieni nimemtumia hizi pesa, arsalahu hadhihi nuqud kay liyastaina ala qada'i hajatihi, nimemtumia hizi pesa amalize matatizo yake. Ye kiongozi hapaswi kuwa fakiri, hapaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo mpelekeni hizo fedha. Wale mabwana wakazichukua zile fedha wakarudi katika ardhi ya Himsa, na la shaka kwamba zile fedha za Baitu Mali ambazo zilikuwa zimekusudiwa kwenda kupewa watu maalumu katika ardhi ya Himsa, hususan mafukara, mayatima na maskini, tayari zilikuwa zimetengwa, lakini na Saidi naye alikuwa ana posho lake pembeni kaekewa na Umar ibn al-Khattab, na hazifanyi chochote kutoka kwa hao mabitana mawaziri wa Said ibn Amir mpaka zipitie katika mikono yake Said. Kwa hiyo zimefika kwa Said ibn Amir fedha zile. Baada ya kumfika, wakamwambia, bwana, una mfuko wako special pia tumepewa na Umar. Mfuko special upi huo? Wakampa, bwana, mfuko wako huo. Umar anasema litastaina bihi ala qada'i hajati, hizi pesa zikusaidie wewe katika kumaliza matatizo yako ulionayo. Saidi akazichukua zile fedha, wale mabwana wakaenda zao. Akitizama ndani ya mfuko ule, faidha fihi dananir wadarahim, mapesa tele yamo ndani. Faala sautahu, akapiga kelele ndani ya nyumba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba. Mkewe alikuwa hayupo karibu naye. Mkewe akauliza, amata amirul mu'minin, kuna msiba, amirul mu'minina amekufa. Mkewe bwana akasema, ashaddu min dhalika, kuna kubwa zaidi ya hilo. Mke akauliza, aasiba almuslimina fi waqa'atin, Waislamu wamepatwa msiba wowote? Akasema, ashaddu min dhalik, kuna kubwa zaidi ya hilo. Akamwambia, wama dhak, sasa ni suala gani hilo kubwa zaidi ya hayo yote niliyokutajia? Bwana akamwambia, wallahi qad dakhalat dunya fi baitina kad dakhalat dunya fi buyutina litufsida akhiratina, imeingia dunia ndani ya nyumba yetu kuja kutufisidishia akhira yetu. Imeingia dunia katika nyumba inataka itufisidishie dunia hii akhira yetu. Mke akauliza, basi itoe hiyo dunia katika nyumba. Mume akamwambia, asatuini nani, utanisaidia kuitoa dunia hiyo? Mwanamke akasema naam. Bwana akamwambia, sasa njoo uione dunia yenyewe, akisha utoe neno lako kuihusu dunia hii. Mke akaja pale akakuta mafedha madananir yako katika mfuko. Subhanallah. Bwana akamwambia, fahadhihi hiya dunya, hii ndo dunia yenyewe iliyoingia ndani ya nyumba yetu. Mwanamke akasema, basi niko pamoja na wewe, ala an takhlusa minni, tuitoe hii dunia ndani ya nyumba. Allahu akbar. Mwanamke naye alikuwa ni arifat billah, mwanamke kamtambua Mola wake. Sijui wanawake wa www.com katika kizazi chetu cha leo kama hichi, ambao hawaishi wao isipokuwa kwa fedha, hawaishi wao isipokuwa wanatamani mtu ambaye ana mahela mengi sana. Lakini wanawake wa kipindi hicho wanasema, hii kweli dunia itoe mume wangu katika nyumba yetu, isitutengulie akhira yetu. Subhanallah.
Akamwambia, basi fedha nusu hizi hapa ninakukabidhi, nenda kawatafute wale mashoga zako mafukara uwape, na hizi zilizobakia nitakwenda mimi kuzipeleka kwa rafiki zangu mafukara, na wao nitawapa. Wao maskini, halafu wanakwenda kutoa zile fedha ambazo Umar amewapa. Allahu akbar! Ni mtu ambaye kaitambua kweli dunia, kaitambua kweli dunia, na ni mtu ambaye hakuona dunia kama ina manfaa yoyote. Ad-dunya shay'un dun, yani dunia ni kitu duni kilichodhalili kabisa, hakina manfaa yoyote kwa mwanadamu. Atapoitumia dunia hii, basi inamwathiri katika jambo moja au jingine, na akiacha kuitumia dunia hii, basi dunia hii itambeba kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu akiwa ameridhiwa. Ndio maana alikuwa anasema tuba liman taraka dunya qabla an yatrukuhu wa bana qabrahu qabla an yadkhulhu wa ridha rabbahu qabla an yalqahu. Amepata saada mtu anayeijenga anayeiacha dunia kabla ya kumwacha, akajenga kaburi lake kabla ya kuingia, na akaridhiwa na Mola wake kabla ya kukutana na mtu huyu, kapata furaha ya milele. Sema la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tujza ala dunya wa ma fiha wa qad alimta anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Dunia mtu si nyumba yake mtu anayoijenga duniani haimfai, bali nyumba ile anayoijenga akhira, kaburi lake ile ndio itamfaa. Akijenga vizuri imekuwa nzuri maskani yake, na akijenga vibaya imekuwa mbaya maskani yake. Mwanadamu anafahamu mapumbao ya dunia ni makubwa sana, lakini bado ameikumbatia dunia hii na anaelewa ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu huko ndipo kunako salama na amani ya milele. Hiyo ndio dunia. Ilifika kipindi Umar ibn al-Khattab alikuwa anafanya ziara katika miji ambapo huko amewaweka mawaziri wake, viongozi wake kwenda kusikiliza matatizo yaliyopo katika zile ardhi. Kila sehemu alikwenda Umar, mpaka akadiriki Umar kuingia katika ardhi ya Himsa. Akifika Himsa akakutana na kundi la watu wake wakimjia Umar ibn al-Khattab wakiwa wana maneno, wanamshtaki Umar, wanamlaumu Said ibn Amir al-Jumahi. Subhanallah, ni matukio gani ambayo walimshtakia nayo Umar ibn al-Khattab kupitia kiongozi wao Said ibn Amir al-Jumahi? Tuungane tena katika silsila ya tatu ya Said ibn Amir al-Jumahi ili tupate faida kutokea kwa masahaba hawa wakubwa wa zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.